Maono haya ambayo yamenisumbua nikiwa kwa madhabahu, Roho Mungu akanionyesha nikuombee usiku wa leo. Yesu anakupenda. Amen.
Amen.
Ya Roho Mungu amenionyesha, ilikuwa jana saa 3 usiku. Roho Mungu ananishuhudia kuna jambo ambalo lilitendeka kwa jicho upande wa right, yani ukasikia ni kama inakatwa upande wa right, yani inakatwa upande wa right, alafu upande huo kupitia sikio unasikia ni kama umeumia sana.
Mm.
Alafu Roho Mungu ananishuhudia tu usiku wa leo una amani, hujakuwa na amani, then ndoto imekukujia, ndoto si nzuri. Hii ndoto imekuhangaisha, unashindwa kwani kuna nini kilikuwa kifanyike ama nini ilikuwa inafanyika. Shetani mbinu zake kwa jina la Yesu, riswa riswa. Roho Mungu anasema
Mm.
utaangalia upande kesho ukitoka nyuma ya nyuma mbele, yani wacha niseme ni nyuma ya nyumba, si mbele mahali ambapo wageni wanatokea, nyuma nyuma, alafu kwenda mbele mbele kidogo, kwa kuna uwanja mbele kidogo, Wanasema ni kichaka.
Nyuma. Mm. Ehe.
Ya kichaka ambayo iko mbele mbele kiasi. Utaona kwamba kuna mtoto atakwambia, shosho, nimekutana huko na joka kubwa linatoka juu na ni nyeusi, linatoka likitembea hivyo, ni joka kubwa linatembea. Roho Mungu anashuhudia kwamba linatoka sehemu ya mkono wa wapi? Nikisimama nikiingia kwa nyumba yako ni sehemu ya mkono wangu wa kulia. Wa kulia ni nyuma ambayo mtoto wako amejenga nyumba. Yaani mkono wa mtoto wako amejenga. Nikiingia kwa nyumba yako kwa wageni, mkono wangu wa kulia, nyumba ambayo kijana akalijenga ni nyuma yake. Ni majirani ama sijui ni watu wenu wako ni majirani, Yeah, so please naomba hivi msishughulike na kusema mnaua nyoka ya mtu, mwachane nazo maana hamna zile powers, but wataiona na kuiona ndi inachukua vifaranga kwa boma, ndi inachukua kuku kwa boma, na sijui sasa baba atafanya nini, lakini nitaelezea, nitakupigia simu leo.
Mm.
Leo ni Saturday, masaa ya saa 4. Nitachukua namba yako nikupigie simu, alafu nataka nikipiga hiyo simu nitawatuma mali, najua saa 4 baba ananishuhudia itakweli inapita hilo pepo, alafu nitawaelezea kile mtafanya ili ya kwamba afadhali lenyewe liende likufia mbali. Shetani mbinu zake riswa.
Okay.
Asema Roho Mtakatifu, asema Redeemer, asema Elishadai. Baba Yesu ni mwema, Baba Yesu ni mwema, Baba Yesu ni mwema. Hebu angalia unapoteremka ukitoka kwa boma lako ukiwa pale kwa lami, opposite lami hapo chini. Roho Mungu ananishuhudia kuna mtu amejenga pale, yani opposite, au unanipata vizuri? Kuna mtu amejenga pale sehemu ya chini, watampiga vita sana wakisema ako na mizimu ama amenunua mizimu, kwa sababu ajali zitaanza hapo kwa barabara sio nzuri, ambazo zitakuwa zinatesa watu. So watasema ni yeye ako na hizo vitu zinaua watu ama zinatesa watu, kwa sababu ajali zitaanza. So sijajua opposite na ana plan ama anajenga manyumba pale, nyumba kubwa sana ama kitu kikubwa sana, asema Roho wa Bwana. Kwa hivyo mama, nielezee nini ambayo imefanyika kabla niingilia kwa hiyo yote ambayo Rabbi ananishuhudia. Unasikiaje kichwa, unaona nini, na umeota ndoto gani, na usiku wa leo hujakuwa na amani, alafu jicho la upande wa right, nini ilifanyika jana? Unaweza nishuhudia mama, tukemee hiyo spirit na Mungu akubariki.
Naona tu jicho saa nyingine inatoa machozi, saa nyingine inakuja inauma kidogo na inauma tu na nguvu, alafu inapotea.
Ya, nasema hiyo kukata na nguvu kak.
Mm.
Ya, alafu inatoa machozi.
Alafu inatoa machozi.
Bishop, chukua hii neema. Wacha tukuombee. Wacha tukuombee. Shika hii, shika hii. Wacha tukuombee. Niweke hapa hivi. Nataka kuiombea kwa jina la Yesu.
Tuamini, tuombe. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni baba yetu, wewe ndio mtakatifu.
Ndio Yesu.
Angalia ni mtoto wako Baba wa mbinguni, naweka kwa mikono zako Jehova. Roho Mtakatifu na ikatanga sote Baba wa Isaka. Angalia na ikatanga sote Jehova. Angalia na isambaratisha anga zote. Anga zote zinakuja inaleta magonjwa. Anga zote zinakuja inaleta mateso. Ndoto za kila aina Baba yangu. Magonjwa za kuleta visirani. Angalia na ikataa hizo anga. Na isambaratisha hizo anga. Nasema ondoa Baba yangu. Ondoa Yesu wa Nazareti. Ondoa Baba yangu, ondoa. Ondoa anga mbaya, ondoa. Ondoa anga mbaya, ondoa. Ondoa Asante, wewe ndio Mungu.
Ndio Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Amen. Barikiwa, nitakupigia simu saa 4. Nitachukua namba yako, nitakupigia saa 4 niwaelekeze vile mtafanya, kwa sababu nimeona hizo mapepo. Yesu atawaondolea na mtakuwa na amani kuanzia leo. Upone. Upone. Wanataka upooze side moja, wanataka jicho moja lisione, wamekupiga. Ndio sababu inatumika, unasikia inakata kak, machozi inatoka na kuumiza. Kweli unaumia, ni watoto wako hawajui, lakini yale ambayo unapitia Roho Mungu anasema ni ya uchungu sana. Kwa hivyo hilo pepo lishindwe na Yesu akupe kibali usiku wa leo. Amen.
Amen.
Ya uamini sana, Mungu akutendee mema. Alafu omba sana. Sielewi kwa nini nasikia Roho Mungu akisema niombee mtoto ambaye ni mjukuu wako. Mjukuu wako namaanisha mtoto wa Dolita ama Dolita. Mtoto wake Roho Mungu ananishuhudia kwamba ana vidonda kwa ulimi, vimejaa ulimi, yani vinafurisha ulimi, vinafurisha ulimi. So kuna dawa ambazo anaweka kwa ajili ya mtoto, lakini iko sawa huyu mtoto, ako sawa huyu. Sababu Roho Mungu ananishuhudia hivyo mpaka anaweka dawa za kienyeji ama ni nini, naona mama na ni mjukuu wako, lakini baba anasema mtoto mwenyewe hauko na yeye, but ako na nani, Dorita ama anaitwa nani? Yesu Kristo anazungumza hivyo. Umesikia hiyo habari ama tungoje ama tutaisikia leo asubuhi mama? Umeisikia? Ya sioni vizuri kwa huyo mtoto. Sioni vizuri. Sioni vizuri kwa jina la Yesu. Tumwaminie kwa sababu maoni imekujia kwako na wewe ndio nyanya yake. Kwa hivyo muaminie Bishop, kemea hiyo anga kwa damu ya Yesu Kristo. Wanatamani Rukzani. Alitupiwa vitu ni spirit ya Kirzani. Alitupiwa, yani kuna mtu aliyemwachia vitu visi vizuri. Tuamini Yesu andoe kwa jina la Yesu Kristo.
Ondoa Baba wa mbinguni Jehova. Angalia na inena kwa ajili ya mtoto Jehova. Angalia na isambaratisha anga zote Baba yangu. Anga zote zenye inasukumwa na watu Jehova. Angalia ni watu wenye walienda kwa waganga Baba yangu. Anataka kuleta vikwazo kwa mtoto. Anataka kuleta mahangaiko kwa mtoto. Angalia na irudisha silaha zao Baba yangu. Angalia na irudisha uchawi zao Baba yangu. Nairudisha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nairudisha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nasema malaika wa Jehova nisaidie, waondoe anga zote Baba yangu. Ubae kwa hiyo boma Baba wa mbinguni. Akina Michael wanisaidie, akina Metatron wanisaidie, waondoe hiyo anga mbaya. Ondoa Yesu wa Nazareti. Ondoa Baba yangu, ondoa. Ondoa Baba yangu, ondoa. Ponya huyo mtoto, leta amani kwa mtoto. Ondoa anga mbaya Jehova. Ondoa Baba yangu, ondoa. Asante Rabi. Leta uponyaji kwa mtoto. Leta uponyaji Baba yangu. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Amen.
Jeni, ulisikia habari ya mtoto?
Sikumuuliza mambo na mtoto. Tumeongea tu usiku nikikuja kesho.
Mtoto.
Alikuwa ananijulia hali vile vile naendelea.
Hebu mwambie akueleze habari ya mtoto. Akueleze nini imefanyika. Mdomo wake si mzuri. Huyu mtoto mnajua anaweza lakini wamemwambia basi muulize. Yesu ampe kibali. Yesu ampe kibali. Unajua siku nyingine nilikuwa basi sawa sawa. Niandikie namba ya mama nitampigia saa 4, saa 4. Nilikuwa kwa crusade Fafaro. Nilikuwa na mkutano revival Fafaro. Fafaro ni njia kwenda Matunda. Kutoka Nangili fa miti moja Fafaro. Nikaweka mkutano, nikaona kanisani, yani kanisa nyuma maduka watu wamejaa. Nikaleta mbele ya barabara, nikaweka kando ya barabara. Wakati nilikuwa tu nimesimama saa 4, saa 4 mchana, mvua ilianza kunyesha ya mawe na hakuna mavuli. Nilinyeshewa, nilibadilisha nguo mara tatu. Ilinyeshewa na mawe. Nilinyeshewa na mawe mpaka saa 7 bado nanyeshewa. Nikauliza Mungu, kwani ni yako ama ni ya kutumwa? Saa 9 nanyeshewa. Na nikasema sitatoka kwa mvua. By the way, mimi sitoka kwa mvua kukinyesha. Nilikuwa na crusade hapo karibu na kanisa, ilikuwa ya mami dada Mary hapo nyuma. Tulikuwa na mkutano pale nyuma, wenye walikuwa hapo.
Wakaleta kiwete, mzee mwingine alikuwa na wheelchair ya kiwete, miguu zake miembamba. Ne wakamleta hapo, wacha tuone asheri. Ai, mvua ikanyesha, watu wakatoroka, yeye akabaki hapo, watu wakaenda, yani watu hata wengine walienda juu, ilikuwa giza. Radi ikapiga, ilipopiga na akatembea hivyo tu, na akatembea hapo mali wanaweka takataka, ukipitia hapo upande ule. Huyo mzee alitembelea kwa mvua ya radi na akatembea mali watu hakuna. Nilipokuwa kule Fafaro, ninaomba watu wa bodaboda wanashindwa, huyu mtu ni mtu gani huyu? Wamesimama watu wako sasa kwa maduka, nani nanyesheo kwa maduka. Nikiwa hapo nikaona kitambaa kikubwa cha white kimeandikwa jina mtu, alafu kinaenda kinaenda na jina mtu kubwa. Nikaita mwenye hiyo jina, naona jina wa dada. Wakasema oh, kwa mvua tu. Nikamwambia Roho Mungu anasema ni mtu anayesaidia jamii ya huku lakini amekufa. Ai, kumbe ni mtu mkubwa matunda, anajulikana. Nikasema, alafu mvua, nilipoona hivyo na mvua ikakatika saa 9 kidogo tu. Nikaambia ni vile nimeona watu walikuwa wamejaa. Wakasema tunamjua. Watu wa bodaboda wakachukua bodaboda mbio kwa manyunyu mpaka wapi? Matunda kwake. Wanakuta saa hiyo hiyo kwa hiyo mvua watu wanaomboleza amekufia rifaro. Wakarudi wakasema tumeamini. Na kama naulizanga swali, na kama hawangepata ni ukweli. Unajua si member wa Eden. Si wangenianzia hapo vituko. Beti Ongayo ama Ongao, Roho Mungu anasema ujiombe. Baba anasema ujiombe nani kazan. Baba anasema ujiombe Beti Ongao, baba anasema ujiombe, baba anasema ujiombe. Siku nzuri. Baba Yesu ananionyesha kwamba kuna mama ambaye ulimuita ama ulimuita mama mkwe. Alikutendea vibaya. Alafu naonyesha kuna zingine inamea inakuwa kama yellow. Si yani inamea sana kwa uwanja, inakuwa na katunda kengine ka yellow kadogo, na hiyo mti haiendangi mbali, inafika kama hapa. Inamea. So Mungu anasema, ananishuhudia kwamba kunieleza hiyo ndio ilikuharibu. Hiyo katunda peke yake ndio walikuharibia ndani. Na kweli kanaharibu. Unajua katunda si kazuri, si huwezi kula, huwezi weka kwa mboga, lakini kanaiva kanakuwa kazi. Ukiangalia unatamani but huwezi kula. Ya, Roho Mungu ananishuhudia kwamba walikuharibu nako. So maisha yako kuhusu upande wa ndoa kuharibika hivyo, alafu utakuwa umechanganyikiwa, then wewe mwenyewe ujiaminie sana njia zako. Mungu akusaidie kwa sababu hivyo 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 hivyo. Oh, Yesu akusaidie. Unajua uliharibiwa na hiyo. Ukitolewa hiyo ni sawa. Ukitolewa hiyo ni sawa. Ukitolewa tu hiyo ni sawa. Na nakwambia niko hapa. Roho Mungu ananishuhudia mpaka vile ulivyofanyiwa, lakini vita vya shetani vishindwe. Umwa minguya nzaliga linunu nguya anza shigira wanyanza kale wale umwa minguya nzaliga linunu orwai inze ndinjira araiyo ndaya ndayanza okwi imba n'omwoyo gwange gwosi omwa zaliga welirwayi inze ndinjira Irara aiyo daya anzakuro rabuho onyiwiwo daya za okwi imba moyo umwa. Lucas Omodenyi, hebu simama, na kuona umesimama hapo unaombewa. Wako wapi? Kuna Lucas. Kuja utakaswe kwa jina la Yesu Kristo. Baba anasema wakutakaze. Yesu anasema wakutakaze. Mkienda nyumbani muangalie kwa watu wa kupea pesa wa nyanya. Ati nyanya anakuja anakuambia umpe pesa, ulipompea pesa njia zako ziliharibika kwa maana hakutumia. Roho Mungu ananishuhudia kwamba alienda akaweka kwa toto hizi. Kwa nini akuweke pesa yako kwa toto hizi? Na mimi nakueleza ndio mahali ambapo imekusaidia. Wewe kuja usaidiwe huku mbele kwa sababu nakufuatilia Beti. Roho Mungu ananishuhudia Beti, kwa nini unasikia chenye baba anasema uliharibiwa, utakuja waleka aje, utakuja ishi aje, maisha yako yatakusumbua, yatakuwa mazito. Hivyo ndivyo baba anasema. Kwa hivyo ukiona ukipata ukiwa katika ndoa unaona unasumbuana, ujue tu nabii alisema. Ukiona ikitenda kujua nabii alisema. Baba anasema kwamba nikusaidie, alafu naonyesha katoto kasichana. Kama una mtoto aliye kwa hospitali ukuja hapa. Mtoto aliye kwa hospitali ukuja kwa madhabahu. Mtoto aliye kwa hospitali. Lakini nyinyi simama kwanza umtakase huyu ambaye baba ananishuhudia. Wewe mkienda nyumbani muangalie, sisemi mnyimane pesa, lakini hata afadhali mnyimane juu mkiwapea wanawaroga. Mkiwapa wanawaroga, mkiwanyima wanawasukumia, lakini hawataweza maana nyinyi mnalambanga chumvi. Lamba chumvi. Lamba chumvi. Mimi nalambanga chumvi. Nalamba chumvi. Simameni umjitakase, mwafungulie njia zenu kwa jina la Yesu Kristo. Kwani hakuna watu, hakuna waombezi wa nyumba hii, kwani walienda Kibera wote? Dada jitakase, ndugu yangu toka, namwambia baba nifungue, sikujua. Mimi nilidhani nasaidia watu ambao wanafunga njia za watoto wetu Masia. Babu huyu mama akaja akafunga njia zangu. Yesu Kristo mwana wa Adamu niondolee. Baba niondolee, Yesu niondolee, Yesu niondolee, Yesu niondolee, Yesu niondolee, Yesu niondolee, Yesu niondolee. Kweli na neema ya msalaba ni tabibu kuliko wote. Wokovu ni mwambie anipigie sasa, nataka kuongea naye. Wokovu nisongele, mimi ninashindwa. Njia yako ya msalaba ni tabibu kuliko zote. Wokovu wako nisongele, mimi Baba sitashindwa. Nitaubeba msalaba kwa neema nishifike kwako. E Bwana Yesu nisongele, Baba usiniache. Njia yangu ya msalaba niwezeshe Baba kuibeba. Wokovu wako nisongele, mimi ninateswa. Mimi Baba ninateswa. Roho yangu ya huzuni ni machozi kuliko yote. Wokovu wako nisongele Baba, mimi ninashindwa, mimi ninashindwa. Asante, asante. Kwa jina la Yesu, riswa. Dada. Wa. Dada, Bwana asifiwe.
Amen.
Sorry kukuamsha, nilikuwa naomba na Jeni hapa kanisani. Roho Mungu akanishuhudia mtoto ambaye na mama nyumbani, mtoto wako ni mgonjwa. Na Roho Mungu anasema kwamba ametoka na vitu kwa mdomo, sijui umeiona, ambapo atakuwa ya kwamba Mwili wake si mzuri na vile ilivyo. So baba ananishuhudia mwili si mzuri. Nini inafanyika wewe ndio una mtoto wako? Unaweza nieleza dada?
Mtoto ana shida ya ulimi alafu iko pia kwa mwili.
Ati?
Uko kwa mdomo na iko mpaka kwa mwili, nafura akijikuna kuna.
So vimeanzia kwa mdomo. Fanya hivi, nikueleze kitu yenye Roho Mungu amenishuhudia na ufanye. Subiri kidogo. Ukwetu wa Verisan Rokasi Nesha. Baba Yesu wa Nazareti. Baba Yesu wa Nazareti. Baba uponyaye Masia. Hebu niguzie mtoto kwa kichwa kwa jina la Yesu. Baba Yesu wa Nazareti amponye tu. Baba umenishuhudia, Baba mponye tu. Baba Yesu ponya mwili wa mtoto. Baba mtoto awe na afya. Baba muondolee vivuli vibaya vya shetani kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu wa Nazareti nimeomba nikiamini.
Amen.
Asante. Shika. Ndio ndio uelewe. Na pia naonanga mbali nikiwa hapa. Sasa ndio macho yangu ni yanaona kama ya paka. Unajua paka inaonanga kwa giza mbali kuliko Bishop waambia watoto wa Mungu. Ndugu yangu umesikia? Ndiye alikuharibu. Mama Mteso. Nyanya Mteso. Ngari naamba ana jina yenyewe. Mungu ananisidia na hajakufa yuko. Na aliwaharibu, na ndio baba ananishuhudia aliwaharibu hata watoto wenu wote, kujenga na wote njia zikajifunga. Kujenga shida, kuoa ni shida, kubarikiwa shida. Yeye ndiye aliwaharibu. Nimempata. Nimempata, nimepata, nimepata, nimepata. Na si nyinyi pekee yenu ameharibu, ameharibu kijiji. Kuna watoto ambao walisoma wakaendelea, waendelei tena. Watoto watu hawaleki wanarudi kwa ni mama tu mmoja. Nasema ni mama mmoja. Sasa kile tafanya, ongea na Mungu akusaidie, unitafutie dhabihu kesho nikiombea watu maombi, ombi la nini? La moto. Ukuje nikuombee mama, tunataka huyo mama, tunataka akufe. Na kama ni mama yako, Bishop waombe. Umesikia? Na ni hivyo tu. Na wewe unasemaje kwa ile mwenye bado yuko tena wewe? Mliharibiwa kwanza, wewe ndio uliharibiwa na mama ambaye ni Sanchez. Umesikia vile nimesema, utafute nafasi kuja nikuongeleshe, tafuta nafasi nzuri kuja nikuongeleshe. Na kuongelesha tu vizuri. Na ukitaka tu nikuongeleshe vizuri, ende ujinyime useme naenda kuona prophet. Mimi siwezi enda kwa prophet na mikono mitupu. Namtafutia 2000 ni book appointment kama tu babangu wa kiroho, niende nikae naye. Niende nikae naye. Anielezeko tu mambo mawili matatu, mimi niridhike. Na mimi nasema toto kuze kumenyanga hatinyu ingo yeru ya yabirwa siyumba kwa kumuyeshe yumba khurwanda yumba khurwanda urwanda rutinyu sherisanga urucheka yumba khurwanda kweli khalizi nyumba zindi sikwisangani zirwa inyumba yange yatinya yumba khurwanda yumba khurwanda.
Lwanda lutinyu chiritanga khuluchaka yumba khulwanda.
Wewe unaimba kwa microphone, tafadhali usiamuke tu kwa usingizi ndio unaimba. Tunaimba na kuna imani. Mimi sijasema uimbe unishinde kwa sauti. So unaona mimi na radio sauti yangu unaimba hata hujui unaimba nini. Mpaka uimbe, nabii anaimbaje na mimi niimbe chini yake. Huwezi kuwa juu yangu, utaharibu tu chenye nasema. Na nimewasikia kweli khalizi nyumba zingali sikwisangane zirwa inyumba yanje yatinya yumba khurwanda yumba khurwanda urwanda rutinyu Chirisanga urucheka yumbaka kurwanda kweli yumbaka kurwanda. Oh, chirisanga urucheka yumbaka kurwanda yumbaka kurwanda Rwanda rutinyo. Asante. Unasikia watu wa microphone walilaaniwa. Ukiwaambia imba polepole wanasema shauri yake, wanazima. Na ndio hawezi jifundisha. Alafu anasema nikiimba atanikataza. Iwe ndio unaimba vibaya. Nikikwambia imba polepole, imba polepole. Haleluya. Unajua naimba kwa sababu ya huyu msichana. Natafuta huyu dada, natafuta kitu ambapo baba ananishuhudia kwake. Zaidi sana dada, uko kwa vita mpaka unafuatwa vibaya sana. Maisha yako si mazuri. Maisha nakwambia hapa utatafuta njia yako, hata kama sina biashara, tafuta mtu ambaye atakutakasa. Oh, mimi naitwa na biashara. Baba amenituma kwa Beti Ongao, ni wewe. Baba anasema hivyo. Wacha bishop akuombe, aombe huyu. Bishop usiombe maombi pamoja, ombea huyu yake, ombea huyu yake, maana hayafanani.
Asante. Tuamini, tuombe. Baba yangu, Roho Mtakatifu, Yesu wa Nazareti, Baba wa mbinguni, wewe ndio Mungu, wewe ndio baba yetu. Angalia ni mtoto wako baba yangu, naweka kwa mikono zako siku ya leo Baba wa mbinguni. Roho Mtakatifu, tazama baba yangu yale mateso anayopitia ndani ya maisha yake. Angalia yale mahangaiko inakuja inaleta vikwazo. Angalia zile vitisho zinakuja inaleta mateso. Hiyo ni anga ya mapepo Baba wa mbinguni. Angalia naisimama kwa hiyo anga Jehova. Angalia naisimama kwa hiyo anga ya mateso, ili nipate niharibu mateso yote, nipate niangamize Baba wa mbinguni. Naiondoa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Angalia naisambulia hiyo anga. Angalia, naomba malaika wanisaidie, naomba Roho Mtakatifu anisaidie, naomba Baba wa mbinguni anisaidie. Asambulia hiyo anga siku ya leo, sambulia hiyo anga mbaya Jehova. Angalia tunaisambulia baba yangu, angalia tunaitumia sword baba yangu. Naomba malaika wasambulie, naomba Roho Mtakatifu wasambulie. Ondoa baba yangu, ondoa, ondoa hiyo anga mbaya, ondoa Yesu wa Nazareti, ondoa baba yangu, ondoa, ondoa kwa hii mwili Jehova, ondoa baba yangu, ondoa, ondoa baba yangu, ondoa. Sante Rabi, leta amani Jehova, leta ushindi baba yangu, leta uponyaji kwa mwili, leta amani kuanzia leo, leta baraka Jehova, leta ushindi. Wewe ndio Mungu. Nimerudisha wenyewe baba yangu, nairudisha wenyewe Baba wa mbinguni, nairudisha wenyewe Baba wa Isaka. Angalia naisanya hiyo anga Jehova, angalia naisanya hiyo anga baba yangu, angalia naisanya hiyo anga Jehova, nairudisha kwa uwezo, nairudisha kwa uwezo, nasema nairudisha kwa uwezo. Asante baba yangu, asante, wewe ndio Mungu. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Naenda mbinguni kwa Baba, naenda mbinguni kwa Baba, ya dunia nimeshayaacha, mimi naenda mbinguni kwa Baba, naenda mbinguni kwa Baba, naenda mbinguni kwa Baba, dunia nimeshayaacha, mimi naenda Baba, naenda. Ndugu, simama, utakuja asubuhi kesho. Mungu amesema hivyo. Kweli ya dunia nimeshayaacha, mimi naenda mbinguni kwa Baba. Nilikuwa na maisha ya shida yasiyompendeza Mungu, yasiyopendeza wazazi pamoja na majirani. Nilikuwa na maisha ya shida yasiyompendeza Mungu, yasiyopendeza wazazi pamoja na majirani. Oh, naenda Baba, naenda ya dunia, dunia nimeshaacha, mimi naenda. Oh Baba, naenda. Oh Baba, naenda.
Mimi naenda Baba.
Nenda mbinguni kwa
Oh, ya dunia, ya dunia nimeshayaacha, mimi naenda mbinguni.
mbinguni kwa
Baba yangu naenda.
Nenda mbinguni,
Oh Baba ninaenda.
nenda mbinguni kwa
Oh Baba naenda, ya dunia nimeshayaacha, mimi naenda.
mbinguni kwa Baba.
Ili nikuwa na maisha ya shida yasiyompendeza Mungu, yasiyopendeza wazazi pamoja na majirani. Nikuwa na maisha ya shida yasiyompendeza. Ndugu kuja aliye
Sio pendeza wazazi moja na majirani.
umeketi kwa hii mti hata sijui naongea na unajua hata sikuoni. Yeah, imagine mkijificha kwa miti. Unajua kuna watu wanajifichanga kwa hizi pila alafu anaanza kulala, si ndio? Sasa mimi naimba na naona kwa pila ndani nashindwa huyo na nikiangalia naona gai, kwa nini nini? Chonte. Nataka kueleza jambo hili. Yale yaliyokupata si mapenzi yako. Kifo kilikuwa kimeonekana siku hiyo, wakati wa vita na wakati yaliyotendeka, yani wakati wa vita. Ni juzi tu kifo kilikuwa kimeonekana, lakini ungekuwa safiri ungepata accident ama mtoto wa ama hivyo mmoja wenu angepata accident. Number 2, Yesu anashuhudia kwamba kuhusu upande wa watoto wakubwa, nyumba. Baba anasema huko ndio shida inaanzia mpaka itakufuatanga hivi kusumbua. Alafu uamini sana kuna spirit ambayo inakufuata ili ya kwamba usije ukafanya chochote katika maisha. Utapata pesa zako zinaisha, ukapata pesa zako zinaisha. Alafu kwa njia gani hiyo spirit imekufunga sana? Kwa hivyo kinachokutafuta ni kwa ajili ya nyumba ambayo baba ananishuhudia watoto wako, ama ni nyumba ama mke, si mke wa kwanza nini, jinsi ambavyo baba ananishuhudia. So ndio shida inaanzia pale, nimekuja ikakulenga. Alafu unasukumwa tu kitu ikupate si kizuri, ili ya kwamba Nairobi, yani nasema ni kuishia Nairobi, wacha niseme hivyo. Hiyo spirit si nzuri. Baba Yesu anasema ndio vita vilivyosimama kwako kuhusu hali ya mgongo, pia kuhusu mgongo, kuhusu mdomo huku. Baba anasema tu nikuaminie hivyo. Yesu akusaidie. But Roho Mungu anasema usiende kwa mambo mengi. Baba anasema usiende kwa mambo mengi kwa sababu mitego zimewekwa mbele zako sana. Then kuna kijana anayetamani ya kwamba akutane naye tu kwa giza, yani usiku usiku, sababu Roho Mungu ananishuhudia atakutupia jiwe ambalo litakupiga kifua na ukose kuelewa ni nini. Kwa hivyo pia avoid sana kutembea usiku, omba Mungu akusaidie. Omba, avoid, nimekuambia hivyo. Na jambo li Baba Yesu ananishuhudia linaweza tendekea upande wa Gishagi. Baba ananishuhudia hivyo. So mitego ziko mbele yako.